Geoffrey Mung'ou.
Hii si ya kusahau.
Hello.
Hello.
Kiongozi.
Naam, Wambea, nasikia sauti ya Wambea studioni. Kunani leo? Hizi saa nikipokea simu inamaanisha kwamba ninanyolewa, nanyolewa si mwingine ila ni mimi.
Naam. Wajua tumedhani hizo simu mbili zimekata, watuandikia memo.
Hamna, hamna.
Tumekupigia mara mbili kiongozi, nini imefanyika?
Wajua
Mm.
mbali na studioni
Mm.
Naam.
nina shughuli nyingi hapa na pale za
Naam.
Okay.
hapa kule tu.
Mm.
Manake lazima gurudumu la maisha liendelee.
Kweli.
Kweli?
Wenyewe wanasema misaragambo.
Ala.
Ehe.
Lazima isonge.
Muhimu zaidi masuala ya familia na mawili matatu.
Kweli. Kwa sababu ya muda kiongozi, ni jambo gani maishani mwako huwezi kamwe kulisahau?
Naam.
Tuna dakika 4 tu.
Mtuzangatie.
Jambo ambalo siwezi kulisahau,
Naam.
Naam.
yapo mengi.
Mhm.
Nishanusa kifo mara mbili.
Da.
Mhm.
Naomba Awiti asikate sehemu hiyo. Nishanusa mara mbili.
Sawa kiongozi.
Nakumbuka kumbukumbu mwaka wa 2007
Ehe. Naam.
Naam.
wakati wa SLDF, mnakumbuka?
Mm.
Nakumbuka.
Land Defense Forces.
Sabaot Land Defense Force.
Ndio.
Naam.
Nikalala chini ya ghala karibu wiki moja.
Da.
Da.
Hicho ni kisa cha baadaye, lakini nitawasimulia kisa cha hivi punde zaidi.
Naam.
Mwaka wa 2023
Naam.
Naam.
karibu yatokee, nilikuwa nimepanga kwamba naenda Krismasi,
Naam.
Mm.
niende nisherehekee na jamaa na marafiki.
Naam.
Alafu kuna ile hafla ya Malala, wakumbuka?
Cleo Malala Super Cup Kakamega.
Malala Super Cup.
Naam.
Yes, yes, yes.
Sasa binti wa Mboi akasema kwamba nimsaidie kubeba merchandise.
Naam.
Aha. Hey.
Manake nilikuwa nikipita maeneo yale kwenda nyumbani,
Ndio.
Naam.
nikasalimu amri, nikasema kwamba bwana we,
Tambebea.
nirejee nyumbani
Naam.
hapa ninakoishi. Kwa hivyo nikasema kwamba nipumzike, nilale angalau saa 2 saa 3, kufikia saa 6 usiku nianze safari.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo nikafika nyumbani nikala sapa,
Mhm.
usingizi ukakataa.
Naam.
Naam.
Saa 3 hamna usingizi, saa 4 hamna usingizi, saa 6 hamna usingizi. Na nilikuwa nimepanga kwamba safari ianze saa 6 usiku.
Naam.
Ukaamua nayo nayo.
Nikaamua nipande hivyo hivyo, usingizi basi barabarani,
Akia nani?
Da, da.
Kimende usingizi, nikapambana.
Ehe.
Mhm.
Nakuru usingizi, nikasema nipambane.
Mhm.
Naam.
Eldoret hivyo hivyo tu, kufika Webuye basi nikawa nimelemewa.
Mm. Da.
Ninachokumbuka tu ni sauti ya aliyepiga nduru.
Da.
Nikajikuta nikiyumbayumba na steering mawinguni.
Da.
Da.
Walionisimulia walisema kwamba gari lilibingiria mara 2, 3, 4, alafu likasimama.
Da.
Da.
Liliposimama basi usingizi ukaisha.
Mm.
Naam.
Kutanabahi, mlango haufunguki bwana, umebana.
Da.
Uko ndani.
Niko ndani sasa.
Da.
Glasi ya mbele ishavunjika, glasi ya kwenye mlango pia ishavunjika.
Airbag.
Haikufunguka, kujaribu kufungua haifunguki.
Da.
Wasamaria wema wakakimbia
Mm.
Naam.
kujaribu kuninusuru. Basi nikapitia mlango ule mwingine.
Naam.
Ajabu ni kwamba sikuwa na alama hata moja.
Mm.
Wow.
Da, God is good.
Sikuwa na alama hata moja.
Wow.
Yangetokea labda head of radio angekuwa Bili sasa hivi.
Ala. Unasema huyo ndio umeangalia katika wafanyikazi wako, yeye anamezea kiti chako.
Haya basi, samahani, angekuwa Linda Oriaso jamani. Alafu namshukuru mwenyekiti.
We.
Naam.
Naam.
Gari lenyewe tena haikuwa na insurance bwana.
Da.
Da, da.
Gharama ya kukarabati 600,000 na Kwa hivyo kampuni ikasimamia.
Da.
Wow.
Beautiful.
Hiyo siri nimeficha, sijui kama mlikuwa na habari.
Naam.
E bwana, hatuna habari, ndio tuijua leo hii.
Ehe, kwanza ilitokea siku ya Krismasi,
25th.
alfajiri ya Krismasi 2023.
We. Kiongozi, hukujua siri ya energy drink
Mimi
ama utumii vitu kama hivyo?
nilijaribu kahawa, hamna. Haya mengine nawaachia akina ninyi.
Ala.
Kwa hivyo siwezi kusahau.
Naam.
Naam.
Na siku iliyofuata nakumbuka Mama Taifa akihubiri
Ndiyo.
Naam.
akasema kwamba yanaweza kutokea makuu. Alisema pasina kujua, lakini ulinzi wa Mwenyezi Mungu ukatokea bila alama. Kwa hivyo nikampigia simu nikamwambia, ulikuwa ukizungumza kunihusu mimi bila kujua,
Naam.
Wow.
kutoka bila alama. Gari liliharibika kabisa, na maskini sikuwa na ajali, sikuwa na alama wala kutokwa na damu popote.
Nililiona. Alama, naam.
Wow. Na ulienda check up mambo ya internal bleeding na nini? Hakuna.
Nilikwenda, manake ajali ilitokea saa 12 alfajiri, nikajipeleka jioni saa 9 hivi.
Naam.
Naam.
Daktari akaniambia kuna maumivu popote? Nikamwambia hamna. Akaniambia ondoka, nenda nyumbani.
Wow.
Wow. Asante sana kiongozi, kwa sababu ya muda tunaomba kuzingatia.
Msije mkatumia harafa. Zingatieni, zingatieni.
Sawa kiongozi.
Asante, asante sana.
E bwana, ukipata mahali njoo tukulipe na hii.
Tukulipe ya kusahau.